Sehemu ya ile pesa niliyokuwa nimeweka imezidi mara mbili. Sio, mnanielewa watu wa Kigoma?
Ambalo limetukutanisha hapa leo ni elimu juu ya masuala ya uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kwamba kituo cha Radio Main FM kinaendelea kusimama kama redio namba moja mkoani Kigoma yenye ushawishi na ubunifu wa kusisimua mijadala yenye tija kwa mkoa wetu wa Kigoma na taifa kwa ujumla.
Wangapi wanafuga? Wangapi wana biashara ndogo ndogo? Karibu wote. Sasa narudisha swali sehemu nyingine mara ya pili. Hizo shughuli mnazozifanya ni uwekezaji au sio uwekezaji? Mbona mlikuwa hamnyoshi? Kwa maana ya uelewa mpana wa shughuli za nini? Za uwekezaji. Mwenzangu wa CRDB alisema pale, unapoelezwa dhana ya uwekezaji ni jambo lolote lile ambalo unatumia rasilimali, muda, fedha, nguvu, maarifa kwa lengo la kuzalisha na kupata faida. Hiyo ndio uwekezaji. Kwa hiyo unapofanya hizo shughuli zako huko nyingine ni uwekezaji, na ambao serikali inasisitiza tufanye hizo shughuli mbalimbali za kiuchumi ni uwekezaji. Lakini hizi shughuli usipoamka na kwenda, mambo yanaenda, mambo hayaendi, kwa sababu inakuhitaji uwepo. Kama ni shambani lazima uwepo, kama ni kwenye kulima lazima uwepo, kama ni kwenye biashara kwa namna moja au nyingine lazima uwepo. Kwa hiyo shughuli mnazozifanya za kiuwekezaji ni nzuri na ni sehemu sahihi ya kufanya uwekezaji. Lakini je, kuna fursa nyingine mbadala ambayo inaniwezesha mimi kufanya uwekezaji huku nikiwa naendelea na shughuli zangu za kawaida za shughuli hizo ambazo unafanya, kilimo, mifugo, uvuvi, biashara na kadhalika. Sehemu mbadala. Kwa hiyo zipo sehemu ambazo tunaweza tukawekeza fedha zetu, kwa maana akiba zetu zikakua, na huku sisi tukiwa tunaendelea kufanya shughuli zetu nyingine za kawaida. Sasa huku tunaita uwekezaji mbadala. Sehemu hizi zipo nyingi. Kwenye soko letu la Tanzania tuna sehemu kubwa tatu ambapo tunaweza tukawekeza hizi akiba zetu, kwa maana pana ya hizi sehemu. Sehemu ya kwanza ni kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ambapo hapo ndio tutajikita zaidi kueleza. Hiyo hali kwenye uchumi tunaita mfumuko wa bei, hali ya kupanda kwa bei za bidhaa na huduma kwenye uchumi. Sasa kwenye uchumi wetu wa Tanzania kwa sasa, mfumuko wa bei kwa mwaka kwa mujibu wa mamlaka ya takwimu NBS ni kati ya 3% hadi 5%, wastani huo kwa mwaka. Sasa wewe una akiba yako ya shilingi milioni 1 umeiweka vizuri, lakini mfumuko wa bei ni 5%. Maana yake ni nini? Maana yake mwaka ukipinduka, ile akiba yako imepoteza kufanya uwezo wa manunuzi kwa 5%. Sasa tufanyaje? Tunatakiwa tuiwekeze ile milioni kwenye sehemu ambayo itatupa faida ya 5% na zaidi. Tukipata faida ya 5%, maana yake tutakuwa tumeweza kutunza thamani, hatujapata wala hatujapoteza. Lakini hilo ni lengo la chini la kutunza thamani. Tunataka tupate faida. Ili tupate faida lazima iwe zaidi ya 5%, 7%, 8, 10, 11, 12 na kuendelea. Sasa ndio maana tunasema ukija kuwekeza fedha zako UTT, una uwezo wa kutunza thamani ya fedha zako, lakini wakati huo huo unakuwa unapata faida shindani, kwa sababu faida unayopata huku ni zaidi ya ile ya mfumuko wa bei ambayo ni 5%, 3 na kuendelea. Kwa hiyo unakuwa umepata yote mambo mawili, umetunza thamani ya fedha yako, lakini wakati huo huo umepata faida. Nadhani hapo pameeleweka. Sababu nyingine ya kuja kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, unafaidi utaalamu wa meneja. Wewe ukiwa unaendelea na shughuli zako za kulima, kufuga na kadhalika, meneja kazi yake sasa ni kuangalia kwa nini ninunue hisa hii, kwa nini nisinunue kule, kwa nini niwekeze kwenye hati fungani hii, kwa nini nisiwekeze kwenye hati fungani ile. Kwa hiyo unafaidi utaalamu wa meneja. Hapa ndipo ule msemo wa Kiswahili unaposema mzigo mzito mpe nani? Au muha. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Maana yake jambo linalohitaji utaalamu madhubuti, mpatie yule mwenye ule utaalamu aweze kukusaidia.
Kwa majina naitwa Samson Swedi Ruhasha na mimi pia ni mdau wa elimu hii, nimeweza kunufaika nayo ya UTT ya mfukoni wa kiserikali. Ni mambo ambayo kwa mkoa wetu wa Kigoma ni mageni, ila si kwamba ni mageni kwenye nchi yetu, hapana. Sisi kama wawekezaji, mfuko huu ni muhimu sana kwa sababu ya pesa zetu zinapata nafasi ya kukaa sehemu salama. Mfano hapa tumesikia kuna mambo ya bondi, ya hatifungani, vitu ambavyo ni vigeni kwa baadhi ya wawekezaji, japo kwa wengine sio vigeni. Yeah. Pia kuna tatizo la changamoto ya kumkidhi mwanao hasa upande wa ada, upande wa mahitaji yake binafsi. Lakini kupitia mfuko wa UTT tunaona kwamba unaweza kuandaa mazingira ya kumwandaa mwanao kiuchumi akiwa bado ndo kwanza amezaliwa. Kwa hiyo kuna mifuko ambayo mtoto akizaliwa tu unaanza kumwekea taratibu taratibu uwekezaji wake. Unakuja kufika umri wa mtoto kuanza shule, tayari kuna baadhi ya kiasi cha pesa kipo kule. Kwa hiyo inakuwa sio mawazo tena, sio changamoto tena ya mtoto hapa anasomaje.
Sisi kama wafanyabiashara tukiwekeza, inapotokea hata dharura yoyote ya kipesa au labda umepata ajali, umefanya nini, ile pesa yetu tuliowekeza kule itaweza kutusaidia kwa maisha yetu ya baadaye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.